Nikiri uwepo wa tukio hilo lipo, na nikiri kwamba kulikuwa na vurugu pale Katoro kwenye kituo cha afya, na tukio hili lilitokea tarehe 6 mwezi wa 6. Nini kilitokea pale ni mtafaruku, na niseme tu kwamba ilihusisha askari polisi, kwa maana jeshi la polisi Geita, na nikiwa na maana tu kwamba ni vijana ambao walikuwa wametumwa kazi pale na walikuwa wameenda kiuhalali, walitumwa kazi kwenda pale, na niseme tu kwamba tafrani hiyo ilitokea na kazi waliokuwa wamekwenda pale ni ku arrest situation ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Kulikuwa na vurugu pale, kulikuwa na vurugu ambazo zilikuwa zimetokea pale kwamba kuna watu walionekana pale, na niseme tu kwamba kuna mtu inadaiwa kwamba alikuwa ameonekana pale ambayo katika mazingira ya kawaida walikuwa wamemchuku, lakini wakati wanakwenda ku arrest hiyo situation, sasa mazingira yaliyotokea yalihusisha polisi, yalihusisha daktari, kwa maana kwamba huyo daktari anaodaiwa kwamba kushambuliwa, lakini pia kulikuwa na askari wetu ambao ni wanasaidia katika shughuli za kawaida. Sasa ninachotaka kuzungumzia ni kwamba tukio kwa ujumla lipo na madai ya kwamba daktari ameshambuliwa na polisi yapo, lakini kitu ambacho naweza kukizungumzia sasa ni kwamba tupo kwenye uchunguzi, tunachunguza iwapo kweli daktari huyo alishambuliwa na kama ni kweli alishambuliwa na askari polisi na ni askari yupi katika kazi ambazo tulikuwa tumewatuma pale. Lakini msingi mzima kulikuwa na vurugu pale. Kwa askari waliokuwa wameenda pale walikwenda kwa motive ya kujaribu kushughulikia ule mgogoro uliokuwepo pale. Sasa ni kwa kiwango gani na kwa kiasi gani? Kwa hiyo ndio mazingira ambayo tunayoyachunguza. Na katika scenario hilo hatuwezi kukataa kwamba daktari yule alishambuliwa. Hatuwezi kukataa, lakini swali tunalojiuliza, kama alishambuliwa na iwapo alishambuliwa na polisi, alishambuliwa katika mazingira yepi? Tukibaini na tukapata uthibitisho kwamba ni askari walihusika, lakini na kama walihusika na huenda walikiuka taratibu, kwa sababu taratibu ziko wazi pia, basi hilo tutazingatia na hatua za kinidhamu pia zitaweza kuchukuliwa, ukiondolea mbali tu hatua zingine za kisheria.